Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha yetu. Ni kumtumainia Mungu, ni kusali. Tunapomtumainia Mungu, tunaposali, Mungu hutuongoza. Tusiregee katika kumfuata Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16, tusoma mstari wa 6 hadi wa 11. Walipofika na Samueli alipomwona Eliabu, alijisemea moyoni mwake, hakika mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiye huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake. Mimi nimemkataa, kwani siangalii mambo kama wanavyoyaangalia binadamu wenye kufa. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni. Kisha Yese akamwita Abinadabu na kumleta mbele ya Samueli. Lakini Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese akamleta Shama. Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese aliwapitisha wanao wote 7 mbele ya Samueli, lakini Samueli akamwambia, Mwenyezi Mungu hajamchagua yeyote kati ya hawa. Alafu akamwambia, je, wanao wote wako hapa? Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi huangalia moyoni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mada yetu ni kile ambacho hufanyika. Tunafanya maamuzi juu ya wenzetu au juu yako kwa kuangalia nje. Pengine tutasema ni mkubwa, ni mnono, hivi kuangalia nje. Ila hali tumesahau mtu ni moyo, moyo ambao hauonekani.
Kwa macho za kibinadamu, kwa nje. Moyo ni the meeting point na Jesus. Moyo ni the meeting point na Jesus. Ni hapo kwenye moyo ndio mimi na wewe hukutana na Kristo. Ni hapo kwenye moyo ndio mambo makubwa ya Mungu hutendeka. Mungu anaangalia moyo. Je, huyu mtu ameshika values za Kikristo? Ameshika mambo ya Mungu? Ameshika mambo matakatifu ya Mungu? Mungu huangalia kwenye moyo. Wanadamu wataangalia nje, wataangalia mwili wako, wataangalia kabila, wanaangalia mambo ya nje, lakini Mungu anaangalia moyo. Kwa hivyo sisi kama wanadamu unapata kuna upungufu fulani katika kutaka kufanya maamuzi. Maana tutaangalia tu nje, mtu yuko hivi huku nje, na tufanye maamuzi. Na tumchague. Tujifunze kuangalia kwenye moyo.
Tujifunze kuangalia kwenye moyo. Tujifunze kuangalia kwenye moyo. Kwenye somo la leo, Samueli ametumwa na Mungu katika nyumba ya Yese aende akampake mafuta mtoto mmoja wa Yese. Yaani Mungu anasema alishajipatia mfalme miongoni mwa wanawe. Hajamtaja jina, lakini kwa wana wa Yese amejichagulia nani? Mfalme. Kwa hivyo anataka aende akapakwe mafuta. Aende akapakwe mafuta. Samueli ameenda, amefika, na wana wa Yese wameanza kuletwa. Samueli hata yeye anaangalia kwa nje, maana alipomwona Eliabu alijisemea moyoni mwake, hakika mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiye huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu, ndiye huyu, ndiye huyu. Pengine alikuwa na misuli, pengine alikuwa mrefu, mkubwa, mnono, sijui nini, lakini Mungu anasema la. Anasema hapana, hapana, sio huyo. Na ndio Mungu analeta kitu kwamba wanadamu wanaangalia nje, yeye anaangalia ni moyo. Kwa hivyo inamaanisha moyo ndio mtu, moyo ndio mtu.
Moyo ndio mtu. Mungu amesisitiza tunaangalia nje, lakini anaangalia moyo. Moyo ndio kila kitu. Kwa hivyo, kwa macho ya kibinadamu Samueli alikuwa amefikiria ndio huyu Eliabu, lakini Mungu ambaye anaona mpaka ndani, anaona moyo, sema sio huyu. Mungu anaenda kututetea na kutupigania, lakini sasa anaangalia moyo. Walileta watoto wengine wote, lakini bado Mungu alikataa. Na kila walipokuwa wanamleta, Samueli alikuwa anafikiria ndio huyu sasa, ndio huyu sasa, na Mungu anakataa kwa sababu yeye anaangalia moyo. Yeye anaangalia moyo. Yeye anaangalia moyo. Kwa vile Mungu anaangalia moyo, inamaanisha nitakana tuwe na moyo ambao unaendana na yale ambayo Mungu anataka. Tuwe na moyo ambao unaendana na yale ambayo Mungu anataka. Tuwe na moyo ambao umeshika mafundisho ya Mungu, moyo ambao umeshika gospel values, Christian values, Christ-like values. Huo ndio moyo ambao Mungu anafanya nini? Anataka.
Huo ndio moyo Mungu anauchagua. Huo ndio moyo Mungu anafanya nini? Anauchagua ukamfanyie kazi. Anauchagua ukaongoze watu wake. Ndio maana wakati mwingine unapoona watu ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu, hata unaweza ukawadharau kwa sababu utawaangalia kwa nje. Ili hali ni watu ambao wako vizuri, wamezama katika mambo ya Mungu, wameshika na njia za Mungu, wameshika na njia za Mungu, wanaishi vizuri. Kwa hivyo mimi na wewe tunataka Mungu atutumie. Tunataka Mungu akatupake mafuta tufanye kazi yake. Basi chunga moyo. Chunga moyo. Chunga moyo wako, kwa sababu huo ndio Mungu ataangalia anapokuchagua umfanyie kazi fulani fulani. Huo ndio Mungu anaenda kwa moyo, ndio Mungu anaenda kufanya nini? Kuangalia. Mungu anaenda kuangalia nini? Moyo. Ndio maana Yesu alipitisha watoto wake wote 7, lakini hakuna mwenye alichaguliwa hapo. Alikuwa anafikiria pengine atachukua huyu haka kama mwisho nini na nini, lakini wapi? Pengine mioyo yao ilikuwa imejaa kiburi, ilikuwa imejaa wivu, chuki, nini. Hakuna kunyenyekea. Hakuna kumtii Mungu. Pengine ilikuwa imejaa vitu kama hizo. Ndio Mungu akasema hawa siwachagui, kuna yule nitamchagua. Baadaye aliyechaguliwa ni nani? Daudi. Kwa sababu Mungu aliangalia moyo, akaona huyu anafaa kupakwa mafuta kuwa nani? Mfalme. Sasa angalia hata kwenye macho za binadamu, Daudi alikuwa anaonekana hafai kwa sababu mwanadamu alikuwa anamwangalia kwa nje. Mwanadamu alikuwa anamwangalia kwa nje. Kwa nje. Kwa hivyo tuweke moyo, kila mmoja wetu eka moyo wako vizuri. Hapo ndio Mungu ataangalia na akuteue kwenye ofisi ambayo anataka umfanyie. Na moyo sasa ndio tuweke vizuri, tutautunza kwa nini? Maisha ya sakramenti, pokea Ekaristi, enda kitubio. Neno la Mungu, soma Biblia na ikujenge. Shika mafundisho ya kanisa. Shika values za gospel, values za Kikristo. Heshimu mwanadamu, maana ameumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Ishi tu maisha matakatifu, maisha ya sala, kuwa na hofu ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu itakusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa na hofu ya Mungu. Ilibidi Daudi aendewe kule ambako alikuwa ameenda kuchunga, kwa sababu moyo wake uliendana na moyo wa Mungu, moyo ambao umejaa msamaha, moyo ambao umejaa unyenyekevu, moyo ambao umejaa kujali wengine. Huu ndio moyo Mungu anataka. Tuombe Mungu atusaidie. Kila mmoja wetu ajirudie na angalie, je, ningekuwa kwenye familia ya Yese ningepakwa mafuta au Mungu angesema sio huyu? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu na kushukuru kwa kuwa unatenda, na kushukuru kwamba tunaposali unajibu maombi yetu. Naomba ukashushe Roho wako Mtakatifu juu yetu sisi wote, ili Roho Mtakatifu anapotushukia akaguze mioyo yetu, mioyo yetu iendane na moyo wako, ndio uweze kutuchagua tuweze kukufanyia kazi.
tuweze kukuhudumia, tuweze kuongoza watu wako. Mara nyingi Mungu tumefanya maamuzi tukiangalia nje bila kuangalia moyo. Tunaomba toba na msamaha. Tunaomba toba na msamaha. Kutana na mahitaji yetu. Tunapokuchagua na kufuata wewe Mungu, kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tuondolee mabaya, tupe amani na tupe nguvu za kuendelea kukutumikia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Tuombee na tuombee sana. Tuwe watu wa kuangalia katika moyo na pia tuweze kuweka moyo wetu vizuri ili Mungu akatuchague akatupake mafuta tuweze kumtumikia. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, na Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.